Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ambalo kundi la Sururia miongoni mwa fikra zao walianza na at-ta'ni fil ulama. Wao walikuja na fikra ya kuwatukana maulama, kuwatukana wanawazuoni kwamba ni ulama usalatin, ni ulama maulama wa dola, maulama wa falme hawa. Na tukio hili hasa hasa lilipamba moto hawa Sururia, waliibuka baada ya fitnatul Khalij. Fitnatul Khalij, ile fitna ya Guba ambayo ilikuwa ni baada ya maulama wa Saudia walivyotoa fatwa juu ya yule Saddam Hussein alivyotaka kwenda kuivamia Saudia pamoja na Kuwait. Nadhani mnakumbuka, ilikuwa miaka kidogo. Maulama wakatoa fatwa kina Ibn Baz kwamba inafaa Saudia kutaka msaada kupitia nchi za kikafiri kama vile Marekani. Wakapata msaada wa kijeshi, wakaenda kumpiga nani? Kumpiga Saddam ambaye ni Muislamu. Pamoja na kwamba Saddam ni Muislamu, lakini anataka kuzivamia nchi za Kiislamu. Kwa hiyo zinaweza zikafanya al-isti'anatu bil kafir, kutaka msaada kwa kafiri, msaada ambao ni wa kisiraha. Inajuzu, wakajuzisha. Wakatokea baadhi ya watu wakawa wanawatukana maulama na kuwakufurisha maulama na kuwatani, pamoja na fitna nyingine ambazo zimetokea, wakawa wameingia katika fikra za Ikhwanul Muslimuna, na wengine waliingia katika fikra za ukhawariji. Kwa hiyo wao wanadai kuwa ni masalafi, wanadai kuwa ni masalafi, au kama leo wanavyodai usalafi hawa mahajawira, wafuasi wa Al-Hajuri ambaye alivuruga na kukosea katika misingi ya da'wa salafia, au kama wanavyodai usalafi wafuasi wa watu mbalimbali waliopinda, umeona, ambao maulama wamewatahadharisha. Hawa Ikhwanul Muslimuna pia wanadai kuwa wao ni masalafi, Ansaru Sunna wanadai kuwa wao ni masalafi, lakini ukiangalia ile misingi ya da'wa salafia wameipindisha au wamekhalifu katika misingi hiyo. Ima wamekhalifu katika misingi ya kuamiliana na watu wa bid'a, wanaamiliana nao, au wamekhalifu katika misingi ya kuwatani watawala. Unaweza kujikuta mtu anajiita salafi lakini anamsema vibaya rais, si ndio? Yuko pamoja na vyama vya kisiasa vinavyohamasisha maandamano. Ni kweli bwana, watu wanakufa siku hizi, lazima tuandamane. Halafu ana ndevu, ana suruali fupi, huwezi kusema kwamba sio salafi. Anajiita na yeye ni nani? Ambaye ni salafi, lakini ana khalif misingi ya da'wa salafia. Katika watu ambao wanafanya juhudi ya kusimamisha dola ya Kiislamu ni masalafi. Kwa sababu makhawarij wao wanaona nyinyi masalafi hamna kitu. Kwani wanaofanya tasfia na tarbia ni kina nani? Masalafi, da'wa salafia ndio ambao wanasomesha watu, wanalea watu katika vituo, katika misikiti. Misikiti yao imehuishwa kwa ilmu na darasa, kwa sababu wao ndo wanaamini kwamba ukimsomesha mtu dini ndo atakuwa na imani iliyojengwa katika misingi ya sawa. Imani hii ndo itampelekea kwenye matendo mema, si ndio? Matendo mema, akishakuwa na elimu na imani atajiepusha na shirki. Kwa ukishamlea hivi tayari Allah ataleta nusura. Allah ataleta nusura. Kwa sisi tukisimamisha dola ya Allah katika nyoyo zetu, Allah subhanahu wa ta'ala ndo atasimamisha dola katika miji yetu. Aqimu dawlatallahi fi qulubikum yuqimuha fi diyarikum, simamisheni dola ya Allah katika nyoyo zenu, Allah subhanahu wa ta'ala ataisimamisha katika miji yenu. Sasa leo kinyume, sasa watu wanapambana kusimamisha dola na Uislamu, mikhalafa imejaa, shirki zimejaa, bid'a zimejaa. Hiyo nusura tutaipata wapi? Imani hakuna, matendo mema hakuna. Halafu wanakuja na rai, wanakwambia unajua shekhe, watu wasioswali kisha simama dola wataswali tu. Sio makhawariji wanavyosema. Sasa watu hawaswali, hiyo dola wataipataje? Watu wasioswali hiyo dola wataipataje? Yaani lazima kwanza waswali ili ndo nini? Yaani sasa useme kwamba tupaue kwanza nyumba afu ndo tutajenga chini. Si ndio? Tupau au tuanze huu msikiti jamani, mnaonaje tungepaua kwanza halafu ndo tukaanza msingi? Ndo kama wanachokisema. Kwa utaona kwamba ni jambo ambalo haliwezekani.
Hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahu.